Siku zote tunafunga mikono yetu hivi kwa alama ya unyenyekevu. Jambo la pili, unainamisha kichwa chako hivi. Unapoinamisha kichwa wakati mchungaji anapotoa baraka, ni mkono wake uko kwenye kichwa chako. Mikono ya baraka inawekwa kichwani. Are we together? Sasa leo mnaanza kujua vizuri namna ya kupokea baraka Kikristo nyumbani mwa Bwana. Na Yesu Kristo akasema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Basi pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea, mkiinamisha vichwa vyenu. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa waseme amina kwa makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana mwanangu Mwinjilisti Ringo kwa ajili ya utume. Lakini nawashukuru ninyi nyote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Mungu wa rehema awabariki na awatunze. Asanteni pia kwa maombi yenu, wale ambao pia tumekuwa tukiombeana, na nimepata nafasi pia ya likizo ya siku chache, lakini nilikuwa kwenye faragha na maombi huko Washington DC Marekani, na nimepata neema pia ya kuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wa neema aendelee kuwaonekania katika maisha yako yote. Lakini nikukumbushe katika zamu ya wiki hii, neno hili la baraka likapate kuonekana katika maisha ya kwako. Baraka ni nguvu ya kuendea katika kila jambo. Unahitaji baraka katika huduma, unahitaji baraka ya Mungu katika karama na kipawa ambacho Mungu amekupa, unahitaji baraka ya Mungu katika uzao, watoto ambao Mungu amekupa. Asipowabariki, hata hizo elimu za shule za kimataifa na shule sijui za mrengo gani haziwezi kusababisha hawa watoto wakafanyika baraka kwenye maisha ya kwako. Unahitaji baraka katika ndoa, unahitaji baraka katika familia, unahitaji baraka katika biashara, katika miradi, katika maono, katika ndoto. Unahitaji baraka za Mungu. Hata tunapokusanyika asubuhi ya leo, kubwa kabisa ni baraka za Mungu. Kwa lazima ujue ya kwamba katika maisha yako una safari, una mchakato, una mpango mkakati wa namna gani wa kumaintain blessings, wa kuhakikisha unapokea baraka katika maisha ya kwako. Mimi nimevutwa zaidi ya mara nyingi, nimesema na Wakatoliki, pale ambako ukikutana na Mkatoliki akikutana na padri, hata kama ni barabarani, anamwambia Father, naomba unibariki. Anapiga magoti, haijalishi amevaa suti ya namna gani, yani haijalishi amevaa nguo ya nakshi ya kiasi gani na pochi na ameweka wanja wa namna gani, lakini anapokutana na padri popote, Father utubariki, Father naomba unibariki. Akikutana na baba askofu ameshapiga magoti tayari, anapokea baraka. Na nilishawaambia, na hata sasa siogopi kusema ya kwamba ukikutana na mtumishi wa Mungu, ni mchungaji anayetumika kwenye madhabahu ambayo unaabudu, ng'ang'ana akuwekee mkono wa baraka, ng'ang'ana hata kutamkie neno la baraka. Hakuna kitu kizuri kama hata wakati mwingine unasikia mchungaji ambao wamepewa mamlaka ya kubariki, makuhani wamepewa mamlaka ya kubariki, na hata unapoingia kwenye ibada hii makuhani wamepewa mamlaka ya kubariki. Hiyo mamlaka ipo, haijalishi ana rangi gani, lakini Mungu amempa mamlaka ya kubariki. Kwa hiyo wakati mwingine uone umuhimu wa kutafuta hizo baraka. Hata mimi ninajua katika huduma yangu ya kichungaji ya kwamba mimi ni mchungaji, lakini pia juu yangu kuna renki ya wakuu wa majimbo, maaskofu ambao nao nawatafuta kwa nafasi yangu na kwa muda wangu kupata baraka kutoka kwao. Dunia nzima imejawa na watumishi wa Mungu, lakini una nafasi ya kutafuta baraka kwenye maisha ya kwako. Na baraka ya Yakobo ambayo Mungu anambariki Yakobo na kumbadilishia jina ni baraka inayotuondoa mahali fulani na kubadilisha anwani zetu, your address. Anwani yako inaweza ikabadilishwa tu kwa sababu ya baraka. Kwa hiyo Mungu akupe neema kwenye maisha yako ya kawaida kutafuta nafasi hiyo ya baraka. Na tujifunze. Unajua tunaposema Tunajifunza pengine kwa ndugu zetu wa Katoliki, sio kitu kibaya hapa duniani kujifunza, lakini pia wale wanaofanya vizuri hawezi kuacha kuwasifu, yani kwamba unaogopa tu unajikausha. Hatuwezi kuacha kusema kile tunachokiona kwamba Mungu anatenda na Mungu amewasaidia ndugu zetu kuwa na discipline, na discipline nzuri inayoleta baraka kubwa katika maisha ya watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo.